Mamlaka ya Bandari Tanzania, kama wote mnavyojua na kama ambavyo nilisema, uamuzi makini uliofanywa na Mheshimiwa Rais, iliingia mkataba wa upangishaji na uendeshaji wa bandari. Na naomba nipigie mstari hili, tuliingia mkataba wa upangishaji na uendeshaji. Manake wako baadhi ya watu wanapotosha kabisa kabisa, wanaenda kusema bandari ya Dar es Salaam imeuzwa. Hii bandari nilipo mimi hapa haijauzwa, iko chini ya serikali na mamlaka ya bandari Tanzania iko hapa. Mkurugenzi Abeid, hebu njoo waje wakuone hapa. Huyu ni mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari ndugu Plasduce Mbossa hayuko hapa, yuko kwenye majukumu mengine. Huyu ni mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam, yuko hapa. Bandari haijauzwa, bandari ni mali ya serikali. Hawa DP World na Adani tumewapangisha, rudi kakae, tumewapangisha na hapa kwenye mkutano huu nitawaambia tunafanya nini katika upangishaji wa bandari ya Dar es Salaam. Kwanza DP World na hawa Adani ambao tuliingia nao mkataba wa upangishaji na uendelezaji wameunda kampuni za Kitanzania ambazo sasa zinatakiwa zifanye kazi kwa sheria za Tanzania. DP World wao wameunda kampuni inaitwa DP World Dar es Salaam Limited, kampuni ya Tanzania na inadhibitiwa kwa sheria ya makampuni ya Tanzania. Na hawa Adani wameunda kampuni inaitwa Tanzania East Africa Gateway Terminal Limited, imesajiliwa Tanzania, inadhibitiwa kwa sheria ya makampuni ya Tanzania. Sasa kampuni hizi zimefanya uwekezaji mkubwa. DP World wenyewe tayari mpaka sasa katika kipindi kifupi tangu tumeingia nao mkataba wa upangishaji katika bandari hii kiasi cha shilingi bilioni 214.2. Na wamefanya nini? Kwanza wamenunua mitambo mipya, wote mmeiona ile mitambo ambayo inapakia na kupakua mizigo, makontena na mizigo mingine mbalimbali. Wamefanya uwekezaji katika mifumo ya tehama, wamefanya ukarabati wa karakana ya mitambo, wamefanya uendelezaji wa maeneo mbalimbali ya kuhifadhi shehena. Lakini pili, Tanzania East Africa Gateway Terminal Limited wao wanaendelea kufanya uwekezaji na hapa watawekeza kiasi cha shilingi bilioni 410.4. Na wao hali kadhalika wanafanya ukarabati wa miundombinu na maeneo ya kuhifadhia makasha, maboresho ya gati namba 8 mpaka namba 11 na kuongeza gati kwa mita 100. Lakini pia wanafanya upanuzi wa mitambo mipya na usanifu na usimikaji wa mifumo ya kisasa ya tehama. Wanafanya pia ukarabati na maboresho ya karakana ya mitambo na kuendeleza maeneo mbalimbali ya kuhifadhi makasha ili kuongeza uwezo wa gati namba 8 mpaka namba 11. Lakini kazi nyingine ni uhudumiaji wa shehena na meli ambao umefanyika katika bandari yetu katika kipindi cha mwaka jana, mwaka 2024-2025 na nusu muhula ya mwaka huu 2025-2026.